Tunasimamia kitabu cha Zaburi 111 mstari wa 9. Biblia inasema, amewapelekea watu wake ukombozi, ameamuru agano lake liwe la milele, jina lake ni takatifu na kuogopwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenye prayer point zetu ni kumshukuru Mungu kwa kunikomboa kutoka kwenye kila vita ya uganga na ushirikina katika nafasi mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Israeli waliambiwa wazunguke Yeriko. Walizunguka kwa siku 6, siku ya 7 ikaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Hizi shukrani ambazo tunazipeleka kwa Mungu ni shukrani ambazo naenda kumshukuru kwa ukombozi ambao bado hatujauona. Bwana Yesu asifiwe. Ila tunaenda kushukuru kwa kuamini. Sasa katika kumshukuru kwa kuamini, kila zuio lolote lile la kishirikina halitakaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote kuzimu wanamwogopa sana mtu anayeshukuru, kwa sababu anayeshukuru ndani yake anabeba tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema asante Yesu kwa ajili ya wingi wa rehema zako. Baba yangu wa mbinguni, yanipasa nikushukuru, yanipasa nikutukuze. Asante kwa ajili ya wingi wa rehema zako, na asante kwa ajili ya wingi wa fadhili zako. Moyo wangu umekukimbilia wewe, ambaye naamini hima hauwezi ukanyamaza kwa ajili yangu, wala hauwezi ukaniacha, wala hauwezi ukanisahau. Mungu usiyekuwa na likizo, moyo wangu nakuita kwa ajili ya mwezi wa 11. Moyo wangu nakuita kwa ajili ya mwezi wa 11. E nafsi yangu, inuka ili umtukuze Bwana, ili umsifu Bwana kwa yale matendo ambayo nguvu za giza kupitia uganga na ushirikina wanaamini hayawezi yakatokea, lakini ndani yangu, moyo wangu naamini, moyo wangu naamini siku hii ya leo, moyo wangu utakapokutukuza, utakapokuadhimisha, kuna vitu vitatendeka kwa habari ya nafasi uliyoikusudia kwangu mwezi huu wa 11, kwa habari ya nafasi uliyoikusudia kwangu mwezi huu wa 11, ninaamini kuna vitu vinaenda kutendeka. Ninaamini kuna kanuni zinaenda kuvunjika, kuna taratibu zinaenda kukaa mbali nami, lakini moyo wangu lazima ukutukuze, kwa sababu nimelia sana, nimeomboleza sana. Hata kuna vitu kuzimu wameniaminisha haviwezi vikatokea, haviwezi vikazaliwa. Hata wameachilia vitu mbalimbali kuja kunivamia kwa njia ya uhalisia, kwa njia ya ndoto, hili nisitokeze, hili nisivuke, hili nisiuone mkono wako. Lakini katika mwezi huu wa 11, katika mwezi huu wa 11, ile neema yako iliyokuu, ile mamlaka yako iliyokuu ipite kwa ajili yangu, ipite kwa ajili yangu. Mungu, ninakutukuza.
Asante kwa sababu unaishi katika maisha yangu. Asante kwa sababu upo. Asante kwa sababu hauna likizo. Asante kwa sababu ukuu wako na uaminifu wako umeukusudia kwa ajili yangu. Mungu wa nyakati zote, sifa zako zivume. Mungu wa nyakati zote, sifa zisinyamaze. Pokea heshima, pokea adhama. Wewe ni Mungu ambaye hata vinubi havitoshi, hata vinanda havitoshi, lakini ona kiu yangu ni kiu ya kukushukuru katika yale makubwa, katika yale mengi, katika vile vingi ambavyo agano liliwekwa ya kwamba kupitia agano hilo Mungu utaachilia kwangu, kupitia agano lako la milele umeahidi utatenda kwangu, lakini kwa sababu ya moyo wangu kukosa kukushukuru, kuna uwazi waga unakuwepo, kuna uwazi waga unakuwepo ndani ya moyo wangu, na shetani anatumia huo uwazi kuachilia jamii ya wanyama katika ulimwengu wa roho, kuleta mashtaka, kuleta mateso, kunivamia. Lakini siku hii ya leo, kwa ile damu ya thamani, siku hii ya leo, kwa ile damu yenye nguvu, siku hii ya leo, siku hii ya leo, ikiwa ulimwachilia mwanao tena wa pekee afe kwa ajili yangu, ili tarehe hii ya leo, tarehe 2 mwezi wa 11, niweze kukutukuza, niweze kukuadhimisha. Ikiwa ulimwachilia mwanao wa pekee kwa mauti ya msalaba, kwa mauti ya msalaba, hiyo ni ishara ya kwamba katika wewe Bwana mimi nitaenenda, mimi nitaishi, nitauona wema wako. Asante kwa wema wako, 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 asante kwa wema wako Baba, asante kwa wema wako, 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 asante kwa fadhili zako, asante. Mshukuru koroko zanda rabo korimanda rataya mazanda ramando korimanda rabataya mazanda moyo roja shukrani korimanda ramashanda rabota koriboto koripa korimanda ramando rokondia rakota kaboza rikoribaya rikanda ramazondaya korimanda rataya mazanda korimanda rataya korimanda ramando kotia korimanda rabota kata korimanda ramondo kotia mazo korimanda rabataya korimanda rabataya korimanda rataya masandaka korimanda raboto kotia mazata korimanda ramoso kotia manda korimanda ramanda yamasha korimanda ramanda kaya bato korimanda ramando koya ratakataya mazanda rikoto koribozata korimanda rabozataya korimanda ramasitaya manda korimanda raboto koribotokoya korimanda ramasataya koribataya bazataya mandoro. Moyo roja shukurani, hata kuzimu wanauogopa. Moyo roja shukurani, hata adui anauogopa. Moyo roja shukurani, moroko zitaya korimasataya mazondoro kozita korimanda rapota korimanda ratia mazotaya koribataya mazata korimanda rataya korimanda rataya korimanda ramindeka korikotaya basataya korimanda rapota kayabata. Moyo roja shukurani koroko zita korimanda rataya mazataya korimata rabasataya korikotaya basataya. Shukuru Mungu katika yale mambo ambayo umeona kabisa giza limekutafuna. Shukuru Mungu kwenye yale mambo ambayo umeona kabisa ushirikina uliofanyiwa umesababisha umeshindwa kuvuka. Shukuru Mungu katika hayo mambo. Shukuru Mungu, mshukuru Mungu. Korabashatara basataya. Shukuru Baba, mshukuru Baba. Korabasataya mandoro kozata korimanda ramasandaya korimanda ramasikataya korimata rapozo kotia korikanda ramazandaya mando korimanda rataya basata Ramazi kindia manda randa yanda yanda ya masaka kinda randa raba zaka taka tera bota korabati katarabata rabazia korimanda randia mazondoro kondia korimanda randaya mashanda randaya mashanda randia mando korimasa kata kabota kapo korabata kataka pakato koroko taka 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 ta koroko tika taka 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 ta korika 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 taka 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 ta. Shukuru Mungu kwa habari ya mambo ambayo ushirikina umeinuka kwenye nafasi yako yoyote ile, iwe ni nafasi ya uchumi, iwe ni nafasi ya uzao, iwe ni nafasi ya kile kilirabosokorikataya korimasa kataya korimanda rabosokotia korimanda ramasakataya korimanda rabosokotikama korimanda ramasakataya korimanda rabosokodia masa. Shukuru Mungu katika hivyo vitu. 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 Koraboza taya mandaka. Shukuru Mungu katika hivyo vitu. Koraboshokotia mandarandaya. Vitu ambavyo waliokutupia mashambulizi walijua hautainuka. Vitu ambavyo waliokutupia mashambulizi walijua umemalizikia hapo. Vitu ambavyo waliokutupia mashambulizi walijua hauwezi ukapiga kerata ya masata. Shukuru Mungu katika vitu ambavyo waliokutupia mashambulizi walijua umefikia kwenye hatima. Korabashatara korimanda rama shaka raba takata ya masada korimata rabo soko korobosakata korobosakata. One thing I know, one thing I know. Rikotaya ba korimanda rabo. Shukuru Mungu kotaya mandara. Shukuru Mungu katika ataki ambazo zimekusumbua mwaka mzima, katika mashambulizi ambayo yamekusumbua katika mwaka mzima maisha yangu. Asante kwa sababu upo. Asante kwa sababu hauna likizo. Asante kwa sababu ukuu wako na uaminifu wako umeukusudia kwa ajili yangu. Mungu wa nyakati zote, sifa zako zivume. Mungu wa nyakati zote, sifa zisinyamaze. Pokea heshima, pokea adhama. Wewe ni Mungu ambaye hata vinubi havitoshi, hata vinanda havitoshi, lakini ona kiu yangu ni kiu ya kukushukuru katika yale makubwa, katika yale mengi, katika vile vingi ambavyo agano liliwekwa, ya kwamba kupitia agano hilo Mungu utaachilia kwangu, kupitia agano lako la milele umeahidi utatenda kwangu, lakini kwa sababu ya moyo wangu kukosa kukushukuru, kuna uwazi waga unakuwepo, kuna uwazi waga unakuwepo ndani ya moyo wangu, na shetani anatumia huo uwazi kuachilia jamii ya wanyama katika ulimwengu wa roho, kuleta mashtaka, kuleta mateso, kunivamia. Lakini siku hii ya leo, kwa ile damu ya zamani, siku hii ya leo, kwa ile damu yenye nguvu, siku hii ya leo, siku hii ya leo, ikiwa ulimwachilia mwanao tena wa pekee afe kwa ajili yangu, ili tarehe hii ya leo, tarehe 2 mwezi wa 11, niweze kukutukuza, niweze kukuadhimisha. Ikiwa ulimwachilia mwanao wa pekee kwa mauti ya msalaba, kwa mauti ya msalaba, hiyo ni ishara ya kwamba katika wewe Bwana mimi nitaenenda, mimi nitaishi, nitauona wema wako. Asante kwa wema wako, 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 asante kwa wema wako Baba, asante kwa wema wako, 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 asante kwa fadhili zako, asante. Mshukuru koroko zanda rabo korimanda rataya mazandara mando.
Korimanda rabataya mazanda. Moyo uliojaa shukrani. Korimanda ramashanda rabota. Koriboto koripa. Korimanda ramando rokondia. Rakota kaboza. Rikoribaya. Rikanda ramazondaya. Korimanda rataya mazanda. Korimanda rataya. Korimanda ramando kotia. Korimanda rabota kata. Korimanda ramondo kotia mazo. Korimanda rabataya. Korimanda rabataya. Korimanda rataya masandaka. Korimanda raboto kotia mazata. Korimanda ramoso kotia manda. Korimanda ramanda yamasha. Korimanda ramanda kaya bato. Korimanda ramando koya. Ratakataya mazanda. Rikoto koribozata. Korimanda rabozataya. Korimanda ramasitaya manda. Korimanda raboto koriboto koya. Korimanda ramasataya. Koribataya bazataya mandoro. Moyo roja shukurani, hata kuzimu wanauogopa. Moyo roja shukurani, hata adui anauogopa. Moyo roja shukurani, moroko zitaya. Korimasataya mazondoro kozita. Korimanda rapota. Korimanda ratia mazotaya. Koribataya mazata. Korimanda rataya. Korimanda rataya. Korimanda ramindaka. Korikotaya basataya. Korimanda rapota kayabata. Moyo roja shukurani koroko zita. Korimanda rataya mazataya. Korimata rabasataya. Korikotaya basataya. Shukuru Mungu katika yale mambo ambayo umeona kabisa giza limekutafuna. Shukuru Mungu kwenye yale mambo ambayo umeona kabisa ushirikina uliofanyiwa umesababisha umeshindwa kuvuka. Shukuru Mungu katika hayo mambo. Shukuru Mungu, mshukuru Mungu. Korabashatara basataya. Shukuru Baba, mshukuru Baba. Korabasataya mandoro kozata. Korimanda ramasandaya. Korimanda ramasikataya. Korimata rapozo kotia. Korikanda ramazandaya mando. Korimanda rataya bazata. Koramazi kindia manda randa yanda yanda yamasaka. Kinda randa rabazaka takate bota. Korabati katarabata rabazia. Korimanda randia mazondoro kondia. Korimanda randaya mashanda randaya mashanda randia mando. Korimasa kata kabota kapo. Korabata kataka pakato. Koroko taka taka takata. Koroko tika taka taka takata. Korika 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 taka taka takata. Shukuru Mungu kwa habari ya mambo ambayo ushirikina umeinuka kwenye nafasi yako yoyote ile. Iwe ni nafasi ya uchumi, iwe ni nafasi ya uzao, iwe ni nafasi ya kile kilirabosokorikataya korimasa kataya korimanda rabosokotia korimanda ramasakataya korimanda rabosokotikama korimanda ramasakataya korimanda rabosokodia masa. Shukuru Mungu katika hivyo vitu. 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 Korabozataya mandaka. Shukuru Mungu katika hivyo vitu. Koraboshokotia mandarandaya. Vitu ambavyo waliokutupia mashambulizi walijua hautainuka. Vitu ambavyo waliokutupia mashambulizi walijua umemalizikia hapo. Vitu ambavyo waliokutupia mashambulizi walijua hauwezi ukapiga kerata ya masata. Shukuru Mungu katika vitu ambavyo waliokutupia mashambulizi walijua umefikia kwenye hatima. Korabashatara korimanda rama shaka raba takata ya masada korimata rabo soko korobosakata korobosakata. One thing I know, one thing I know. Rikotaya ba korimanda rabo. Shukuru Mungu kotaya mandara. Shukuru Mungu katika ataki ambazo zimekusumbua mwaka mzima, katika mashambulizi ambayo yamekusumbua katika mwaka mzima. Shukuru Mungu aliye hai.
Shukuru Mungu aliye hai. Rabozo koriamanda korimanda raboshakataya mandoro kodaya. Mungu anachokifanya ndani ya moyo wako robosataya, ya kwamba unapomshukuru ana restore the hope. Unaposhukuru ana restore tumaini. Unaposhukuru anarudisha lile tumaini. Unapomshukuru anarudisha lile tumaini. Unaposhukuru anarudisha lile tumaini, kwa sababu waliokuataka, walioachilia mashambulizi, walijua it is done with you, walijua wamemaliza, walijua wamekumaliza hao warabashatara mazanda. Lakini unashangaa leo inakuwaje anashukuru kwa ajili ya uganga uliomtesa? Leo inakuwaje anashukuru kwa habari ya mahali ambako giza tuliliweka ili tumtese? Leo inakuwaje anashukuru kwa habari ya giza? Leo inakuwaje anashukuru kwa habari ya giza lililomtesa? Leo inakuwaje anashukuru kwa habari ya giza lililomtesa? Leo inakuwaje anashukuru kwa habari ya giza lililomtesa? Katika kile kitu ambacho ameonekana basataya. Kuna vitu umeaminishwa haiwezekaniki kwako. Kuna vitu kuzimu amekuaminisha hata iweje huwezi ukatoka. Kuna vitu amekuaminisha hata iweje huwezi kufanikiwa. Kuna vitu amekuaminisha hata iweje huwezi ukaona hatua mpya. Kuna vitu amekuaminisha hata iweje huwezi ukapiga hatua. But today, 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 here we are, my Lord. Gorobo satara basata. Kuna vitu amekuaminisha ya kwamba haiwezekaniki kwako. Kuna vitu amekurabatara basata korimoso kotia rapota kataya riko rapoza ribozataya ramando kotia masata. Tumekukimbilia wewe Bwana ili tusiaibike milele. Je, we Mungu ushindwe na nini? Tumekukimbilia wewe Bwana ili tusiaibike milele. Tumekukimbilia wewe Bwana. Rikota karabazataya, katikati ya vikombe vigumu tu ambavyo Mungu tumekunywa, katikati ya vikombe vigumu ambavyo Mungu umetupitisha, na kuzimu akaona kabisa kwenye kikombe hiki huyu anamalizika, na kuzimu akaona kabisa kwenye kikombe hiki huyu anateseka, na kuzimu akaona kabisa kwenye kikombe hiki tumeshamaliza, na kuzimu akaona kabisa kwenye kikombe hiki cha mateso huyu hawezi akainuka tena. Lakini Mungu umetupa mwanzo mwa wiki wa mwezi wa 11 ya kwamba tuje mbele ya uso wako. Rakataya masataya rikota kataya roboza kataya, tuje tukusifu, tuje tukushukuru. Rikamashanda ramando korimanda ramashanda ramandia rokota kataya rikatara mazandaya rikotaya bazataya korimanda ramando kota korimanda ramashandara. Ainisha maeneo yaliyotasa, ainisha maeneo yaliyotasa, ainisha maeneo yasiyokuwa mataya mazandara, ainisha maeneo ambayo kila ukijaribu hauoni matokeo. Mshukuru kwayo kwenye hayo maeneo, maana ni yeye huachilia ukombozi, ni yeye anasema anaachilia ukombozi, ni yeye anasema anaachilia ukombozi, ni yeye anayetuma ukombozi. Robo shataramasa rikota karabozoko ikanda ramazokoria rikanda ramazanda riama rikatarabazataya korimanda ramazokoria korimanda ramashokoria rikanda ramazongo yamanda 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 korimanda ramandaka korimanda ramandakama korimanda ramashakata korimanda ramasata korimanda ramasa korimanda ramanda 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 korikataya bajandara korimanda ramazanda yamanda korimanda ramando kotia korimanda rabojo kotia rapo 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 rikamashakaraboka rimanda ramosho koria rokota kabojata ramanda Manda ramando kotia korima shakata rikanda ramandoko rikanda ramazanda yama korabosha ramanda. Katika maeneo yaliyo magumu, yeye anakutumia ukombozi. Katika maeneo yaliyo magumu, yeye anakutumia ukombozi. Katika maeneo yaliyo magumu, yeye anakutumia ukombozi. Katika maeneo yaliyoshindikanika, yeye anakutumia msaada. Katika maeneo yaliyo magumu, yeye anakutumia ukombozi. Katika maeneo yaliyo magumu, yeye anakutumia ukombozi. Katika maeneo yaliyo tasa, yeye anakutumia msaada wa karibu. Katika maeneo ambayo yameaminishwa, hakuna kinachoweza kutokea. Korimanda ramasanda ramanda, korimanda ramasatarata, korimata ya bosatara, sanda ramando koyamaha, korikata ya basatara basata, korimanda ramando kondiamanda, korimanda ramando kondiamasha, korimanda ramanda kata, korimanda raboto koyamanda, korimanda ramashataya mazandaya, korimanda rapo korikataya. Endelea kumshukuru Baba, endelea kumshukuru, kumshukuru. Endelea kumshukuru, endelea kumshukuru, endelea kumshukuru, endelea kumshukuru. Ni yeye Mungu tunayemshukuru kwa sababu anatupelekea ukombozi kwenye hayo maeneo. Yeye Mungu tunayemshukuru kwa sababu anatupelekea ukombozi kwenye hayo maeneo. Kore katara bazataya mandoro kozita, kori manda rataya majanda ramaza kadaya, kori manda ramando kotia manda. Mungu, ni kweli mioyo yetu haujaiumbia mateso. Ni kweli mioyo yetu haujaiumbia mateso. Ni kweli mioyo yetu haujaiumbia mateso. Ni kweli mioyo yetu haujaiumbia mateso, bali kuna kitu ambacho ulikusudia kwenye mioyo yetu, ili tuone wema wako, ili tuone fadhili zako, ili tuone huruma yako, ili tuone fadhili zako, ili tuone huruma yako. Lakini kuna vitu ambavyo kuzimu robo sataya mandara manda kori mataya bazataya korimanda rataya mazataya korimanda ratoya mazataya. Katika hizi shukrani Mungu anaweka nguvu ndani ya moyo wako. Katika hizi shukrani Mungu anaweka nguvu ndani yako. Kora masataya bazataya koroko zikataya korimanda randia masikindia manda koribataya bazata korimanda rabozokodia rokozika manda rokozikitia moja rikotakata korikataya korimanda ramanda. Kesho ni siku ya mwisho, tunamshukuru rabosataya korimanda rataya mazata korikota kataya korikataya korimasataya mandoro korimanda raposa korimanda rapota korimanda rapota korimanda randa korimanda rata korimanda rataya korimanda rataya. Ikiwa bahari na mtii Mungu, ikiwa Mungu huachilia mvua na mahali kwingine kukawa hakuna mvua, ikiwa Mungu anaweza akapuliza pumzi ndani ya mtu na mtu akawa mtu kweli, mtu akawa nafsi iliyo hai, oh, hakuna kinachomshinda. Atarabashatayo. Sio kwamba hajaona hizo vita walizokuinulia, sio kwamba hajauona uganga unaotesa familia, ila nataka umshukuru siku hii ya leo ili aingie kazini kwa namna ya tofauti sana. Ndio maana Daudi akasema ni yeye anayepelekea ukombozi watu wake, ni yeye Mungu anayepelekea ukombozi watu wake. Mpaka Daudi anasema ni yeye Mungu anayepelekea ukombozi watu wake. Ni kuna mahali Daudi alifika akaona kama Mungu hayupo hakuna ukombozi, kama Mungu hayupo hakuna ukombozi, kama Mungu hayupo hakuna ukombozi. Korobo shatara bazataya. Daudi alifika mahali akasema ni yeye anayepelekea watu wake ukombozi. Larataya mazandaya, kwa sababu ya agano, kwa sababu ya agano. Rikota kata korimanda rataya korimanda ramando korimanda ratia korimanda randaya korimanda randaya korimanda randaya korimanda randaya korikatakata korimanda raposa korimanda randia. Mungu nakushukuru kwa sababu ni wewe unayeleta ukombozi. Mungu nakushukuru kwa sababu katikati ya maeneo ambayo moyo wangu uliamini kabisa amefungwa, katikati ya maeneo ambayo moyo wangu uliamini Kabisa hakuna kinachoweza kutokea katikati ya maeneo ambayo moyo wangu uliamini kabisa, moyo wangu uliamini kabisa hakuna kinachoweza kikachipuka katikati ya vitu robosata karapozoko rokozataya korimanda randaya korimanda randaya korimanda randaya, ikiwa naweza rikotarabazata korimandarata korimandarata, katikati ya mazingira ambayo wakati mwingine umelala, uganga wanakuletea nyoka, wanakuletea mijusi, lakini bado Mungu anakulinda. Hata kama huoni matokeo, bado anakulinda. Kwa nini tusimshukuru siku hii ya leo? Korobo satara mazanda korimanda randa ya mashakata ya manda. Daudi anaposema ni yeye anayepelekea ukombozi watu wake, maana Daudi anaona ya kwamba pasipo yeye, pasipo yeye orata ya mazandaya. Na sisi tunasema leo Mungu, mbele ya uso wako, pasipo wewe kutuletea ukombozi, nafsi zetu na ziseme sasa, mioyo yetu na iseme sasa, pasipo wewe kutulinda, pasipo wewe kututegemeza. Maana mwezi huu wa 11 Bwana, hakuna kifungo kitakachobaki. Mwezi huu wa 11 hakuna kitakachosalia, hakuna kitakachosalia. Ni wewe Mungu pekee, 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 ni wewe Mungu pekee unayestahili moroko zao. Ni wewe Mungu pekee unayestahili heshima ya moyo huu. Ni wewe Mungu pekee, ni wewe Mungu pekee, ni wewe Mungu pekee, ni wewe Mungu pekee. Ni japo rabataya, wewe Mungu pekee uniinua. Ni wewe Mungu pekee, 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 ni wewe Mungu. Rokoshata riko takata rimandaramando korimandarataya korimataya mashandara. Sema wewe ni Mungu shikae maagano. Sema wewe ni Mungu shikae maagano. Sema asante kwa sababu ndani yangu liko agano ambalo umeliamuru ndani ya mwaka huu niuone wema wako kwenye hilo agano. Lakini vita za uganga na ushirikina uliokithiri utafuta kuweka kidonda, kutafuta mlango ndani ya moyo wangu, ili mimi mwenyewe nihusike kucheleweshwa lile agano lilioko ndani yangu. Ee Mungu wa haki, katika kila vita nilionayo, katika kila tatizo nilionalo, katika kila jaribu nilionalo, katika kila mapito nilionayo, yale ambayo sababu yake ni uganga, ili vitu vife visitokee, leo ninakushukuru kwa sababu ya agano. Najua shukrani yangu kwa sababu ya agano lako kwangu ni shukrani ambayo itainua moyo wangu. Moyo wangu hapo ulikolala, moyo wangu hapo ulikochoka. Mshukuru Bwana na umwadhimishe. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Ndani yako liko agano la Mungu kwenye maisha yako. Mshukuru kwa ajili yako la batara basata korimanda rapozo kodia rakonda kamazanda rokota kapo rikamaza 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 rikamaza. Ndani yako liko agano. Rikamaza ndoro kobozita rikobotokotia ba koribo jokodia maza rikotokotikaba rikamazokodika manda rikotokotokotikapa kotokotokotikama ndaramazokodia mazanda rikotokotikapata kata. Baba, najua ndani yangu liko agano, najua ndani yangu liko agano, ndani ya Mandara liko agano, ndani ya Hava liko agano, Robozataya bazataya robozataya mandoko ndia korimanda ramozo kotia. Ndani ya madhabahu hii Mungu najua liko agano ndani ya watumishi wako juu ya madhabahu, ndani ya Pastor Sanmel na Raboto Rabotia Minister Sia, ndani yao liko agano, ndani ya familia yao liko agano ambalo hadui kazi yake ni kuhakikisha arabozataya robozataya ili agano lisitimie. The satarapo ndani ya Dodoma uliowasimamisha kuifanya hiyo kazi, Pazagorobotia mandara godi diga mandia, ndani yake liko agano Baba, ndoroko sikitia ndorobo zataya mandia, ndani yake tumishi wako Godfrey liko agano likotaya ambalo Mungu bebwa na nyandara mazandayo ndana mandaya na mke wake. Ndani ya Arusha Mungu tunajua liko agano likotaya mtumishi wako Lewis na mke wake, tunajua Mungu ndani yao liko agano, tena si agano la kumalizika kesho, ni agano la milele. Mungu najua ndani yangu liko agano, ndani ya mke wangu liko agano, ndani ya Rabataya liko agano. Mungu, kazi ya adui ni kuhakikisha agano halitimii, sio kuzuia, ni kutimia. Lobosataya, kwa kuwa ni agano lako Bwana, adui labatarabasataya. Ye Mungu liye hai, pale ambako milobota kataya turokozika nara mandoro, mioyo ilipaswa kuwa na saburi, mioyo ilipaswa ikuinue, mioyo ilipaswa ikutukuze, ili agano lako liweze kuthibitika, lakini ushirikina ukatuzuia ili agano lisiweze kuthibitika, ili agano lisiweze kutokea. Robosataya, ile damu ya Yesu, ile mandara mandokonia. Baba tunakuadhimisha tukiamini liko agano. Baba tunakutukuza tukiamini liko agano. Baba tunakuadhimisha tukiamini liko agano. Baba tunakutukuza tukiamini liko agano. Rikota kataya rikondaramando korimandaranaya, unasema kwa ajili ya jina lako kuu, kwa ajili ya jina lako lobeba utakatifu. Rikandaramandoko rikandaramazata korimanda ramondo kotia. Mungu najua rasma mwezi wa 11 Mungu naitunza maagano. Liko agano ambalo Mungu litatimia ndani ya mwezi huu. Mungu naamini liko agano ambalo Mungu litatimia, liko agano ambalo Mungu litathibitika, liko agano ambalo Mungu litapiga kelele. La manda kanda ya majanda rikatara mazoko ya manda likotakata ya mando korimanda la posataya mando rokozinda rikatara posataya rikotara pozikandara mandora korimanda rapojakatala korimanda ramasakataya. Wewe Mungu wekae maagano, jina lako ni takatifu. Mungu tunzae maagano. Likotara poza korimanda rapozataya rakotakataya rikanda ramozokodia rikanda ramozata korimanda rapozata korimanda rapozata rikataya mandara manda korimanda rapozata karaboshatara lobozataya nandara mandoko rikandara mazata korimanda rapozata rikotokotia rikanda ramanda korimanda ramonda rikotokotia rakataya rikanda ramondo. Ingia prayer point ya pili sasa. Mwambie Mungu nakushukuru kwa sababu unaenda kutoka kwenye shimo. Mwambie Mungu nakushukuru kwa sababu natoka kwenye shimo. Mwambie Mungu nakushukuru kwa sababu unanitoa kwenye shimo, liwe ni shimo la kukataliwa, shimo la magonjwa, shimo lililojaa dhiki kuu, liwe ni shimo la aina yoyote ile. Mwambie Mungu nakushukuru kwa sababu shimo halitani hold, shimo halitanishikilia. Shukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Rikanda rapoza taya korimanda ramondo ko rikatara bata rikanda ramando robo. Shukuru Mungu anayekutoa kwenye shimo. Shukuru Mungu anayekutoa kwenye shimo. Shukuru Mungu anayekutoa kwenye shimo. Lamanda ramasataya. Hakuna lisilowezekana kwake. Hakuna lisilowezekana kwake. Hakuna lisilowezekana kwake. Karabasataya mandoroboza korimanda ramasa koramanda.
Huo kuzimu wanaulizana, mbona nashukuru tu huyu, kuna nini? Lakini uambie, moyo wangu tukuze Bwana kwa wema wake, tukuze Bwana kwa fadhili zake. Mimi la mandara manda kori manda rapozata karabatakata karabatakata karabakataka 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 ramakonda ya masha rikotaka rabozakata. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Mshukuru Mungu akutoae kwenye shimo, mshukuru Mungu akutoae kwenye shimo. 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 Matendo yake ni ajabu kama nini. Matendo yake yana ukuu kama nini. Matendo yake ni ya pekee kama nini. Shukuru Mungu akutoae kwenye shimo. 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 Rika mazanda ramasa, hakuna kama yeye. Rapoza kataya mandoroko zata. Korimanda ramanda kandaya. Korimanda rapozo koria. Zokondia, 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 zokondia. Rikanda ramozandara. Rapoza kaya. Rapozi kitia. Rapozata. Rimanda rapozataya. Rapoza kapoya. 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 Rapoza kataya. Rikotaka rapozata. Rikotara mando konda. Rikanda ramando. Korimanda ramanda. Yamanda ramanda. Yamanda ramanda yamanda. Yanda ramanda yaka. Rabozokodia. Rikanda raba praise naomba. Rikotoko rikamanda. Rokotaya mandoro kaya. Mshukuru Mungu, mwambie mimi ni kazi ya mikono yako. Shukuru Mungu, mwambie mimi ni kazi ya mikono yako. Yawe rataya mazandaya. Sisi sote.
Ni kazi ya mikono yako,
Shukuru Mungu, mwambie mimi ni kazi ya mikono yako.
tumeumbwa kwa mfano wako. Sisi sote ni kazi ya mikono yako, tumeumbwa
Shukuru Bwana.
kwa mfano wako. Sisi sote sote, maana ni kazi
Ya mikono yako
tumeumbwa na wewe
tumeumbwa
kwa mfano wako.
mfano wako,
Sisi sote sote, maana ni kazi
ya mikono yako
tumeumbwa na wewe
tumeumbwa
kwa mfano wako.
mfano wako.
Mungu usifiwe,
Usifiwe,
Mungu usifiwe,
usifiwe,
tena Baba usifiwe,
usifiwe,
Baba usifiwe,
Fanya maneno ya wimbo huu kuwa ni maneno yako ya kumshukuru Bwana.
Baba usifiwe,
usifiwe,
Baba usifiwe.
usifiwe.
Sisi sote,
Sote
maana ni kazi,
ya mikono yako
tena tumeumbwa na wewe, wewe Bwana, kwa mfano wako.
mfano wako.
Mkono wako juu, ishara ya kusalenda mbele za Bwana namna hii. Ehe. 1, 2, 3, 4. Ehe. Wapi vigelegele kwa Bwana? Ehe. One more time, one more time, one more time. Ehe. Ay, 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 ay. Hey. Mungu usifiwe. Mungu usifiwe. Oh, usifiwe, usifiwe. Usifiwe, usifiwe. Uabudiwe, uabudiwe. Uabudiwe, uabudiwe. Ushukuriwe, ushukuriwe. Ushukuriwe, ushukuriwe. Sisi sote ni kazi
Ni kazi ya mikono yako.
tumeumbwa na wewe,
Tumeumbwa
kwa mfano wako.
kwa mfano wako.
Sisi sote
Sisi sote
ni kazi
ni kazi ya mikono yako.
tumeumbwa na wewe, umbwa na wewe.
Tumeumbwa kwa mfano wako.
Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya kesho tutakuwa tunamaliza maombi ya mfungo. Bwana Yesu asifiwe. Leo tumemshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kesho, Bwana Yesu asifiwe. Kesho, mwambie jirani yako kesho. Mgeukie mwambie kesho. Hajamshike na mkono mwambie kesho. Ibada yetu na kesho tutamwinulia Mungu sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hii sadaka yetu itaitwa Nenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ilibidi damu ya Yesu imwagike. Ilifanyika kuwa sadaka ya ukombozi. Ilipomwagika, Yesu akaenda. Bwana Yesu asifiwe. Ile sadaka ilimsukuma Yesu, nenda, akaenda kuzimu, si ndio? Akaenda kuchukua funguo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kesho sasa tutakuwa na ile operation sijui ya nini? Mijusi, migongo. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa na maombi maalum ya ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Ili mwezi wa 11 zile funguo ambazo Mungu ametaka kukukabidhi akakukabidhi siku ya kesho. Bwana Yesu asifiwe. Jumamosi ibada yetu itaanza saa 8. Bwana Yesu asifiwe. Jumamosi ibada itakuwa ni saa 8 mchana na ni ibada ya mlango. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Matangazo yanaendelea kutoka kwenye TV na kila mahali. Ni ibada ya pekee ambayo inafanyika kwa mara ya kwanza siku ya Jumamosi. Bwana Yesu asifiwe. Ibada ambayo itaongozwa na Pastor Sunbella, ibada ya mlango. Kwa hiyo hakikisha unahudhuria. Bwana Yesu asifiwe. Na uzuri wa ibada hii, yani unatoka kwenye maombi ya mfungo pap Ijumaa, Jumamosi unakutana na baraka zako za kwenye mlango. Amen. Tusimame. Ninakuombea ulinzi wa Mungu unavyotoka mahali hapa. Pamoja na mvua inayoendelea, maafa yasiwe sehemu yako. Pamoja na mvua zinazoendelea, magonjwa ya mlipuko yasiingie katika nyumba yako na kwako pia. Bwana Mungu akubarikie na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Be protected, be covered. Amen. Tunaenda kwa amani ya Bwana.